Wanalazimisha ndoa yao. Basi baada ya utambulisho huo, sijajua kama wazazi wa bwana harusi na wazazi wa bibi harusi wapo. Basi niombe mzazi wa bwana harusi au wazazi wote wawili mahali walipo wasimame. Mzee Mpuya ni mzazi wa bibi harusi eh?
Eh.
Na mzazi wa bwana harusi sijamuona.
Wako kule.
Wako wapi?
Wako mkono wako wa kulia.
Oh, na mwinjilisti ni ya okay. Sawa sawa. Basi nitambue wazazi wa Fides pamoja na Sofia mahali walipo wasimame pia.
Amina.
Mubarikiwe sana. Jamani, hao ni maharusi wetu kwa siku ya leo. Tunapohitimisha makambi yetu, tunahitimisha na ndoa. Bwana wabariki sana. Vijana, hilo ni somo kwenu, shauri lenu. Waimbaji, karibu kwa wimbo mmoja. Bwana wabariki.
Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa. Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa. Harusi ya leo mfano wa ndoa ya Adamu kule Edeni, Bwana alipowafanya kuwa mwili mmoja, waishi kwa kupendana, pia amani ikadumu ndani yao. Harusi ya leo mfano wa ndoa ya Adamu kule Edeni, Bwana alipowafanya kuwa mwili mmoja, waishi kwa kupendana, pia amani ikadumu ndani yao. Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa.
Apataye mke apata kitu chema sana, apata mibaraka toka kwa Bwana.
Apataye mume apata kitu chema sana, apata mibaraka toka kwa Bwana.
Apataye mke apata kitu chema sana, apata mibaraka toka kwa Bwana.
Apataye mume apata kitu chema sana, apata mibaraka toka kwa Bwana.
Patia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa. Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa. Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa. Uko wapi Adamu, uko wapi? Uko wapi? Bwana amekupatia binti safi aliye mkamilifu, mwaminifu, safi na maombi umejibiwa.
Na Judith msimame pale. Kaeni, nilikuwa namaanisha wale, kumbe ile ni wale ni Dickson. Dickson. Haya. Nyinyi mnamchekesha mwishowe apaliwe. Hebu sogea. Sogea hapo kutoto mali. Kutio. Watazame watu na wauliza umati huu. Huyu hapo mbele yenu ni Alfaxsad pamoja na Judith. Nani ana pingamizi katika ndoa hii kwamba isifungwe? Nyosha mkono. Basi kama hamna pingamizi, mnyamaze milele katika jina la Yesu. Naomba induka mai. Geuka, si ndio? Induka. Haya. Nipende kukuuliza ndugu Alfaxsad, unaruhusu tuendelee na mchakato wa kufunga hii harusi au una pingamizi lolote?
Sina pingamizi yoyote, naomba uendelee na mchakato.
Asante. Yego, unainamba. Twende kwa niende kwa Judith. Judith sikokuseka wejazo. Wejamu ameinamba. Anyakire mno. Haya, Judith, una pingamizi lolote?
Sina pingamizi lolote, mchungaji.
Unataka kuolewa?
Ndiyo.
Haya, basi sasa mkae, naomba watu mwasaidie kuwapanga sasa, hiyo safu zikae zinamtazama vizuri. Arudi.
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Alfaxsad Mlegi Mwizarubi
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Judith Fabian Thomas.
Asante sana. Patie microphone huyo bibi harusi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Judith Fabian
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Alfaxsad Mlegi Mwizarubi.
Asante sana. Patie microphone huyu anaitwa Dickson. Dickson, utarudia. Nashuhudia
kuendelea kuwa katika hiyo ndoa na Sofia Sultani Mahande.
Asante sana. Shika mic. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Sofia Mahande Sultani
kuendelea kuwa katika hali ya ndoa na
kuendelea katika hali ya ndoa na Dickson Fidelis Mberu.
Asante. Sasa.